Nani Ken akakuja kwa Steve. So huyu ndio Steve. Na ngoja evidence za Steve because Steve pia ananitumia evidence. So huyu ndio Steve. We are doing tunarudi kwa kumbukumbu za Torati. Tuko hapo.
Guys,
Huyu ni bwanake wa pili, ule ndiye alikuwa wa kwanza. That is how we are moving hivyo.
Na wote wako na mapua kubwa.
So huyu bado alikuwa na upload mapicha, atanitumia alafu tutaweka.
ai. Nyinyi wenye mna share live.
We are celebrating mwanamke bomba guys. Don't forget. Tuna celebrate mwanamke bomba.
Lakini
Endeni
Msisahau.
comment section ati taste buds.
mumwambie TBT zimekuja kukuja.
Mwanamke shupavu aliye na akili za juu. Tektotar. Ni wakati wa kucelebrate Tektotar.
Akina vile nilicheka X.
Mwanamke ambaye anatafuta makaburi za mume za watu, mwanamke ambaye anatafuta waja.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Which she doesn't even know. Bwana ya Diana akikufa, alikufa wakati wa COVID. Hata sisi tuko na watu wetu tumepoteza wakati wa COVID. I lost my mother, I lost my father on that period. Unaona? Haungeweza kutravel kwenda kuzika mtu wako, haungeweza kufika kwa mtu wako mzike. Unaona? But ako pale anabweka kila wakati anamtukana nayo. Kitu inauma sana kuguza mtoto wa mtu. It is not good. Tukaneni vita, piganeni vita, lakini usiwahi guza mtoto wa mtu. Unaona? Chochote chenye Diana anaamua kufanya, me I'm supporting Diana 100%. I don't care people hate, watu watanichukia, hata watu wamenichukia wengi sana. People hates me a lot because penye Diana ako niko pale, I support Diana. Nikipata mtu akitukana Diana, I'm there. Unaona? I don't care about it, but hakuna vile mtu atasimama na kuanza kutukana mtoto wa mtu. Hiyo si poa. Juu hata pia mimi mwenyewe mtu akiguza mtoto wangu utakuwa umeguza pabaya, pamoto. Mimi nitakukujia mpaka chini ya kitanda yako, nitakukujia plus your family. Nitukane, ni bully vile unataka, but never touch my kids. Hakuna vile Diana atatukaniwa watoto wake, atabuliwa watoto wake, watu mpaka watu kama wakina Pesh wanaanza kuposti watoto wa Diana. To be honest, imekuwa ni chai everywhere.
Imagine na ni wazazi, na ni wazazi, na mko na watoto.
That is very bad. That is very bad.
That is bad.
Mtu unafanya kitu kama hiyo, you are a parent, umezaa, umepaswa umezaa mtoto. Unaanza kubully watoto wa mwanamke mwenzako. That is very bad.
Mimi nimesema Pesh can post my kids, it's okay. The person I'm going for is Rachel. Mimi si respond to Pesh. Naendea Rachel, naendea familia ya Rachel. Hao ndio nachukua because Rachel ana watoto. Naendea familia yake. Sawa. Nitapost mama Yeah, nitapost mama ya Otuoma.
This is the one who started. Yeah.
Sijaanza kuleta mama ya Otuoma na familia ya Otuoma. Nitawaleta na nilete Otuoma mwenyewe na kila kitu yake. That is what I'm going to do because at the end of the day I have to feel the way she needs to understand.
Yes.
Wacheni niwaambie, mumesahau. Do you people know that Rachel, amujui kwa nini niliapologizia Rachel? Hebu mute princess. Because amuelewi. Do you know that Rachel alifungua live akapandisha watu wakanitusi na watoto wangu? Ile live ya kwanza, ama mmesahau? Live ya Rachel ya kwanza ilikuwa ni mume wangu alitusiwa, watoto wakatusiwa vibaya sana na wakina Rafmuli, wakina Pesh, mpaka kina Peter na kina Mungodes walipanda kwa live. Mumesahau what happened on that live? And I kept quiet. Sikumjibu. Rachel alinitroll kwa live akipandisha watu kwa live yake kutusi mume wangu na watoto. Sikumjibu, I kept quiet. Akafanya the next day, sikumjibu, I kept quiet.
Akatena ingia the third day, sikumjibu. The fourth day ako pale ananitusi, Moon Goddess anamwandikia vitu za kunitusi, alafu akaendelea. Siku ya tano ndio nikamuomba msamaha asubuhi. Mpaka akasema Moon Goddess ni lawyer wake. Moon Goddess mwenye ni chokora aliokotwa na Benta Muspal. Mimi mwenyewe naishi na Muspal hapa. Muspal is a very close friend of mine. Moon Goddess chokora wa Mombasa. Chokora wa Mombasa ananitusi. Ati ndio sasa lawyer wa na Moon Goddess mwenyewe alitusi Rachel. Na mimi nikadefend Rachel against Moon Goddess. Moon Goddess alikuwa anatusi Rachel, akamuita mpaka ni tasa wakiwa na kwa kina Mwakio huko. Watu wenye Rachel aliwapandisha kunitusi ni mimi nilikuwa ninamdefend against akikuwa trolled. Mpaka hiyo time guys, obituary ya bwana yangu ililetwa kwa TikTok kwa sababu nilidefend Rachel. Wakina Mwakio walileta mume wangu na watoto wangu na obituary kwa platform because nilikuwa na defend Rachel. And then Rachel saa hii anakaa chini na the same people wenye walileta obituary ya bwana yangu, ananitusi na hao watu eh? Na hata wachana na hiyo, nikakuja nikamuomba msamaha. And guys, the only reason why I apologized to Rachel is because I knew where this thing was going. I knew where this thing was going to put me because mi najijua. Nikambeg, nikamwambia tafadhali, nimekukosea, niwachie. Nikambeg. After begging her, akanifungulia live, akaniambia niende nitafute kaburi ya bwana yangu. Now people are focused on me. Inajua kitu yenye nafanya nasikia hata nishike shingo ya mtu nivunje, ati watu wanasema ati we need to apologize to each other. Ati tunafaa kusameana. Ni kama mimi nimekosea Rachel. Sisemi lolote, enda ukavurute mboro yako huko nje. Hebu kwanza niangalie kama bado uko hapa. Oh, good, umeshakuwa blocked. Ati sasa mnataka kujifanya ati nyinyi ndio mko advisors, you know my pain, you understand. Nimeona mahali mtu akiandika huko kwa Facebook ati Rachel ako na trauma, she's still mourning. Hey, my dear, if Rachel has trauma, I have trauma pro max. Na mnijibu hapa. Mtoto wa Rachel yupi amelazwa kwa hospitali? Ha? Analalisha mtoto wangu kwa hospitali alafu anataka nikuwe normal. Eh? Rachel afadhali ako na mama yake. Mimi sina mama. Ako na mama yake, anaweza endea kwa mamake. Mimi sina mama. Nikikufa saa hii watoto wangu hakuna mtu atakaa naye. Me, I don't have a mother wa kutake care of my children. Yeye ako na mama, anaweza akakimbilia mamake. Mimi sina mama wa kukimbilia kwa sababu hajui uchungu wa mwana. Alafu mnakuja kuniambia hapa ati Diana amekuwa too much. Ati nafaa kusamehea, ati don't involve Otuoma. Gosh, kwa sababu mimi I was married to nini? Mti. Mti ndiye alinioa. Hiyo kaburi naambiwa niende nikatafute, ilikuwa ni mti. Ilikuwa ni mti.
So, to Otuoma's family, nitawaleta hapa, mupende msipende. Nitaleta mama ya Otuoma, nitaleta ndugu za Otuoma, dada za Otuoma, panya zenye ziko kwa nyumba ya kina Otuoma. Hata jana nilikuwa huko nikapiga mapicha, hata suruali za mama Otuoma zilikuwa kwa kamba, nitazileta zote hapa. Until the day I feel satisfied. Ile siku yenye nitaamka nikafeel ni kama nimechoka, ndio nitasema nimetosha. Unasikia? I also have blood running in my veins. Sina maji kwa veins zangu. Na every time nitaona mtu yoyote kwa TikTok ameweka picha za mtoto wangu, mi pia nafungua live, naleta familia ya Otuoma na nina troll mama ya Otuoma na Otuoma, because hapo ndio vile vitu zimeanza, hiyo ndio chanzo, hivyo ndio vile itakuwa. Anytime nitaona mtu yoyote kwa TikTok ama kwa Facebook ama mtu yoyote, au wote wametumwa na Rachel, I will be responding na familia ya Otuoma. Anytime mtu yoyote, iwe ni Pesh, iwe ni Jacqueline, atafungua live kudiscuss bwana yangu, kudiscuss nini, na wana support Rachel because this has nothing to do with them. Ninakuja na familia ya Otuoma na vitu zao zote. That is how it's going to be. There is no way that mama ya Otuoma anaweza feel ati yeye ako more hurt than me. I also am somebody's child. My children also have a mother. I also have
Na usisahau dia, hata hiyo maiti yenye wanaamusha wakikwambia uende utafute ni baba ya watu, eh?
yes, huyo ni baba ya mtu.
Sasa yes, sasa vile wanaumia hivyo hivyo ndio wanakuumiza pia wewe roho, akikwambia kwamba uende utafute bwana wako, umtafute mahali ako, unaona? Hivyo hivyo ndio vile pia wewe unaumia, hivyo hivyo ndio unafeel that pain mtu akikukumbusha mtu wako ambaye alikufa ambao ulikuwa unampenda.
Yes. Yeah, so nitaleta familia yake the number of times Githaiga amepost na ileta times 10. Every time yenye magazeti wamepost picha ya in the days yenye picha ya bwanangu imekaa kwa na watoto wangu, nitaileta trolling yake times 10. Hivyo. Hivyo ndo vile iko. The way, yani you anybody mwenye atafungua platform kutaja jina yangu na anaongelelea Rachel, tutakuwa hapa. Because for me, I know those are her bulldogs. Na mimi nafuata the owner of the dog. Hivyo tu. Thank you, Mtaratara. How are you doing?
Hi everybody.
Hi. Hi, Aluoch. What's up?
Yeah, so naona kuna mtu anataka kupanda anaitwa She, so nitamshukia, but before nishuke, I just want to talk about children. I just want to talk about kama unapanga you want to be invited to America. Kuna vitu zingine usipatikane kama kuna caption, usipatikane na ujinga ama any influence inaongelea mambo ya watoto. Sijui kama I don't know whether people understand your impact. There is no way your ass is going to be coming to America na unatukana watoto, whether it's through somebody. Hiyo kitu imenitouch kabisa. Na wale wanatukana watoto, it is not the right thing to do. It doesn't matter kama uko Kenya, it doesn't matter kama uko Europe. The way Geoffrey alitukana mtoto wangu like autistic, although ali apologize baadaye, but the impact was already there. Huwezi tukana watoto, there is no way utatukana watoto na bado tena unapanga kukuja Amerika. Na kwa hayo machache nitashuka. All the best D, and I hope you guys resolve this matter vile mta resolve, and I hope mtoto wake atoke hosi very soon. Hiyo imenitouch ya mtoto. Thank you guys.
Thank you, Aluoch. And you know my child amestruggle sana. Unaona? Na vitu mingi because first of all hiyo separation, sikukuwa nao, kukuja, ku lose their dad. Unaona? Hata sitaki kuongelelea, let me mute.
Diana, hii bipolar mwenzako hii leo inaanza kazi, itakuwa very busy kuanzia masaa ya jioni, itakuwa inapatikana mchana.
Guys, ona muni
So Kuna hii ghasia hapa chini inaniambia kwa nini nilienda kwa Abundance. It was a neutral ground and I will go to drink tea anywhere, but I will remain Team Diana, Team Bipolar, Team intellectually competent. Sawa sawa. I will drink tea whenever I want. I will go anywhere, but I'm still bipolar, intellectually competent. Sawa sawa. Yeah, twende nalo. Dana, enda nalo.
Guys, nani anaitwa nani? Anaitwa she hebu request. A request hayuko kwa guest.
Kwanza ngoje kwanza, naangalia kitu hapa kwanza before I request.
Okay, sawa.
Angalia hiyo kitu anasema ako nayo. Thank you, Hi Maureen, it's been a long time. Sasa aki Maureen, unajua huyu Maureen huwa anatokeanga tu siku zenye niko down aki. Huyu si ni rafiki mwenye ako aje aki. Maureen mambo. I always see this lady when I'm going through something. That's when I always see her showing up. Thank you. I appreciate you. Wacheni niangalie nini ingine hapa, evidence ingine hapa ndio tuone. I appreciate you. Wacheni niangalie nini ingine hapa, evidence ingine hapa ndio tuone kama huyu atapandishwa. And Pony, how are you doing? Thank you. Mtu anasema hapo anauliza kama Miskara bado ako hai. Gosh, you guys. Okay. Yeah, very true, Angelica. Ya nini? Sioni chochote kutoka kwa huyo shi. Wacha niangalie. Sijui ni nani nilikutumia, hebu mpandishe aseme Kenya anataka kusema juu simuelewi. Nilimtumia namba guys. I sent my number to this person. So nimeangalia WhatsApp yangu hakuna chochote. So nini nilimtumia namba atume kwa WhatsApp guys. So si atume tu nini? Atuoneshe, mpandishe kama ako kwa guest.
Moderators. To best. Haki Jojo. Kuisha mimi.
Go live, finya hiyo go live. Weka hiyo. Dai, kweli imeanguka. Oh.
Halo.
Hello, habari?
Kuka.
Ashaanguka.
Hapa nimepata namba yake.
Tuma request tena guys, tap tap, ndo maana naanguka anguka kama amejidrop.
Anguka.
Ya, ameanguka. Tuma tena request tena. She guys, tap tap please.
Glado,
Hmm?
Wacha nikwambie.
jana
Okay, ngoja.
jana nilikuona mahali kesi.
Network yake ni mbaya. Unaona vile anazunguka for so long.
Niko na 20.
Habari yako?
Hello, ongea.
Sasa naulizaje? Mbona usikue pahali yenye hakuna hiyo kelele yote? Eh? Hiyo kelele ni mingi. Shi anaitwaje shishilishi? Ama shishilishi?
Shi ni natumia simu yake
Aya, nimeona ona nimewatumia nini? Nimewatumia namba, mbona mjatuma?
Mwambie nini? Mwambie simuoni.
Anasema akuoni hiyo namba umetuma, I go through.
Nimekutumia message saa hii, nimesha kutumia message hapo kwa WhatsApp.
Hebu
Mwambie angalie WhatsApp.
okay, kindly hebu ongea tu naye please. Sema ongea WhatsApp.
Mpati.
Hello.
Eh, nimekutumia message kwa WhatsApp.
Hello.
Eh, nimekutumia message.
Oh, sawa.
Umeiona?
Let me check.
Yeah, I've sent you message kwa WhatsApp. Tumeni hiyo evidence hapo.
Kuna mtu ameandika hapo kwani chini kansila.
Sawa.
Mm. Mhm. Haya guys, kuna maneno gani huko nje tena guys? Let's talk about other things also. Niambie Biita. Thank you guys.
Vieta ameenda kutafuta sukari alambe.
Oh, nani atanieleza?
Chekesha ya Wanyasayura. Wolololololo. Wacha nifanye airdropping. Simu yangu imesha verify photos ziko legitimate. Mpaka tarehe.
Ngoja Diana, ona Diana, kwani uko na evidence na utuonyeshi? Jamani.
Wacha ni transfer kwa hii simu ingine.
Hebu transfer tu.
Enda wewe lolo, we mzuri wewe lolo.
Wewe.
Tap, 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 tap.
Ngoja wacha niwaekee nyimbo ya Lulu. Wewe ni mzuri Lulu, wewe.
Mhm. Wewe lolo.
Inaitwanga Lulu, wewe ni mzuri Lulu.
Enuri wewe. No, ni Lulu sio Lolo.
Sijui ni Lola ama ni Lulu.
Wewe Lolo.
Nakupenda Lulu wewe ama sijui something like that.
Oh, ni Lulu wewe.
Nakupenda.
Okay.
Ngoja kiasi.
Na mkumbuke guys, mkumbuke kuna Zobuzobu ako hapa kwa comment amesema atachukua huyu mchalia muoshe, atamweka meno. So asijali.
Wewe hapo sasa. Hapo sasa ngoja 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 wacha ni clap.
Mhm.
Koma atachukuliwa kama ametubwagia chai legit koma.
Asijali.
Wewe ndiye niliyepewa na Mungu, wewe ndiyo chaguo langu, nakupenda lolo wewe, we mzuri mwali wewe, nakupenda switi wewe, we mzuri lolo wewe,
Hapo watu wako busy.
wewe lolo lolo switi wewe, wewe ndiye niliyepewa na Mungu, wewe ndiyo chaguo langu, wewe ndiye Niliyepewa na Mungu, wewe ndiyo chaguo langu
Hebu mniwekee green screen.
wewe, we
Oh, ngoja kumbe ilikuwa
mpenda switi wewe, we mzuri lolo, wali wewe, switi wewe,
Iti wewe.
niliyepewa na Mungu, wewe ndiyo chaguo langu kuu, wewe ndiye niliyepewa na Mungu, wewe ndiyo chaguo langu, nakupenda lolo wewe, we mzuri mwali wewe, nakupenda switi wewe, we mzuri lolo wewe, ah, mwali wewe, switi wewe,
Iti wewe. Mbona hii nini yako haichapi hiyo kitu vizuri? Tunataka boom. Wow. Una JBL wewe.
Hapana.
wewe ndiye.
Hebu chukua JBL, natumia simu.
Hiyo wimbo title yake ni nini?
Andika tu nakupenda.
Akiwa mweusi alikuwa anakaa vizuri,
Nakupenda. Hapa ni before kinyonge ya establish.
Andika, ona chaguo la, ona Diana, chaguo langu.
Eh. Hapa tumeambiwa ni ilikuwa siku ya venye alikuwa ameenda kufanya hii siku yenye alikuwa ameenda kuoleka. Yenye alienda kulipa nini? Alienda kulipiwa mahari. Hiyo time.
alikuwa kasichana kadogo kazuri.
Haya. Aha.
Hebu weka hiyo nyimbo Diana.
Umesema inaitwaje hiyo wimbo?
Nakupenda inaitwa Nakupenda Lolo.
Nakupenda wewe Lolo. Ninakupenda wewe Lolo.
Hivyo. Hivyo tuandika tu hivyo itajileta yenyewe. Ah, mulikuwa mnasema TD ati amejipaka mkorogo.
Guys, hiyo wimbo inaitwaje?
Sasa angalia, hebu compare. Ni nakupenda Lolo.
It was the year 2000 and nini? Otara dier gi nyika nyinge no.
Text
2004.
Mwaka
Qatar.
Haya, guys, the whole purpose of
hii ni mwaka gani?
Wait, 204 alikuwa ameolewa?
this was to establish kama alikuwa na relationship na huyu mtu, si ndio? Aki natafuta hiyo wimbo ya nakupenda we Lololo before nilete picha ya manini ya lovers, guys.
Eh. Aya, ni hivyo nakupenda.
Mnasema inaitwa nakupenda wewe Lolo. Nakupenda wewe Lolo.
Nakupenda Lolo wewe. Nakupenda Lolo.
Inaitwa nakupenda mwali wewe song.
Na I think ndio hiyo nakupenda Lolo
We, comment
Ndoa by Asigwe.
wewe.
So amuongei?
section. Comment section msiandike Esther.
Nakupenda mwali, nakupenda we mwali, si Lulu.
Si.
Oh, okay, nakupenda wewe mwali.
Haya. Wacha tuangalie kama iko connected na Bluetooth hapa wada.
Mhm.
Yo,
Aya, kumbe jamaa adanganyi, alikuwa anasema ukweli.
JBL Extreme. Haya.
Oh God.
Connected.
Guys, twende nalo nini, love emojis, love emojis, twende nalo, twende nalo. Wametumwa wadau, wametumwa. Twende nalo.
Na mwende mumwambie tibiti zake zimeletwa.
A computer science degree to work for companies like Tesla, IBM, Apple, and other tech.
Haya, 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 haya.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, like we're dreaming even when we're not. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. We
nani Ken akakuja kwa Steve. So huyu ndo Steve. Na ngoja evidence za Steve because Steve pia ananitumia evidence. So huyu ndio Steve. We are doing tunarudi kwa kumbukumbu za Torati. Tuko hapo.
Yaje.
Huyu ni bwanake wa pili, ule ndiye alikuwa wa kwanza. That is how we are moving hivyo.
Na wote wako na mapua kubwa.
So huyu bado alikuwa na upload mapicha, atanitumia alafu tutaweka.
Ai. Nyinyi wenye mna share live.
We are celebrating mwanamke bomba, guys. Don't forget. Tuna celebrate mwanamke bomba.
Lakini
Endeni
Msisahau.
comment section ati taste bud.
mumwambie TBT zimekuja kukuja.
Mwanamke shupavu aliye na akili za juu. Tektotar. Ni wakati wa kucelebrate Tektotar.
Akina vile nilicheka X.
Mwanamke ambaye anatafuta makaburi za mume za watu, mwanamke ambaye anatafuta wajane legitimate, the legitimate widow in Kenya. The only legitimate widow in Kenya. Hiyo ndio tuna celebrate. We are celebrating the best widow, the best widow in Kenya. Tektotar. Huyo. Mwanamke ambaye hawezi akatoa pete mkononi mwake kabisa. Acha ni huyu Angel. Angel Sweets. Enda ukanawe kuma alafu urudi. Ukishaosha kuma yako urudi. Asante sana. Yeah, ukishamaliza kunawa kuma yako utarudi tu. Hakuna shida. Aya, huyu ni habi number 2. Tunaendelea. Kuna mwingine nani, nangoja mapicha za nini za ule mwanaume alienda kumtomba kwa nyumba bwanake nini Pumpkin akiwa kwa wheelchair. Hiyo siku Pumpkin alikuwa kwa wheelchair, hiyo ndio tunangojea. Sawa. Hivyo ndo vile itakuwa sasa. Niko na mani, hii ni namba 2, huu ni namba 2 guys. Huu ni namba 2. So nangoja huyu amesema ananitumia mapicha akiwa kwa nyumba ya Otuoma hiyo siku vile alikuwa amemtomba hiyo siku. Akiwa Otuoma amekaa hapo kando. So mi nangoja hizo mapicha. And then nitakuwa naleta nitaleta picha za nani na Don Palace. We are marketing, remember tutakuwa tuna market nini mpaka maviti za nani? Maviti za Don Palace. Tutakuwa tunazi market. Sawa? Don't forget that. We are in business. We are influencing mwanamke bomba. We are helping mwanamke bomba, which is women for women. Ni wanawake kwa wanawake. We are uplifting a woman. A woman who knows. Anaitwa Kinyongi Undertaker ambaye anatafuta makaburi za wafu. We are marketing her. The biggest influencer. Okay. Ulikuwa mnasema utalia properly, bado hujalia. Hujalia. Saa ya kulia bado. Utalia vizuri sana. Na bado.
Mlisema ati Mildred alisema nini? Ninaona boyfriend ya Mildred Otuoma mwingine ameingia kwa inbox yangu. Ati Mildred alisema nini? Mildred. Eh?
Mildred just wanted
Ati hebu mnikumbushe juu sisikii kitu mnasema guys. Guys, can you guys hear me?
Yes.
Aki Black Forest, hebu unmute because siwasikii. Chekesh, what's going on? Mbona sisikii? Mbona sisikii hao watu? Wacha niweke volume.
Nakwambia Mildred only wanted the brother to rest in peace.
Haya. What does she mean by that?
Mildred alisema anaomba Mungu kufunguliwe milango ya huko kwa wafu ili aweze kuzungumza na ndugu yake, kwa sababu anateseka hata akiwa huko chini.
Maybe she felt Huu ni nani?
Si huyu ndio huyo lover boy, Mr. Lover Lover. Mr. Lover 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 Lover. Mr. Lover Lover. So
Mkiretrieve exes wangu hivi najinyonga. Venye sikuwa na taste.
sasa aya, Yola ongea. Aya, ongeeni sasa guys.
Oh God, comment section. Oh.
Nani Black Forest, hebu endeleanga kuongea kidogo dakika moja.
Ama hiyo pombe itatuharibia nini? Hiyo pombe itatuharibia nini?
Weka stika hapo kwa pombe.
Hapana, iko sawa Diana, ionekane.
Oh.
Tuko tusharushiwa warning, iko sawa.
Oh, okay.
Eh, kumbe umu husband alikuwanga muhandsome hivyo.
Oh.
Huyu ako sawa.
Guy, we alikuwa na pesa, so kumbe aliwachwa because hakuwa na do.
Huh? Ana
Na hii si unajua mtu nilikuwa nawaambia huyu ni nini? Utumishi kwa wote.
Nakwambia huyu ni utumishi, I swear.
comment section inauliza huyu ni number 30.
Guy.
Oh. Sie unajua sababu anapenda football, wote wote wake in total ni the number of players kwa game.
Oh,
Wanakuanga 20.
24 na subs wengine 12.
Sasa hapa bado tuko kwa subs.
Ah, okay.
Bado tuko kwa subs. Sasa ndio tutaingia kwa the players.
Wa-
Yeah. Na nani na mutanisamee because nitakuwa ninaweka mabwana za watu hapa. So bibi zao wenye wataona picha za bwana zao hapa tunaweka because hatutaki watu waende wakalete shida na bwana zao bila evidence. Tukiweka bwana yako tunakuwekea picha wakiwa na Rachel. That is what we are doing. I don't like to haribu nyumba ya mtu kama hakuna evidence. To wale footballers kina Mark, kina Lenny, Odis na Kenny, when I put your pictures here because you're married, nitaweka picha zenu na evidence ya kwamba mlikuwa pamoja na Rachel. Sipendangi ati mkienda kugombana na nini na bibi zenu wakiwa kwa TikTok ati mnaenda kukupigana na nini na kuna evidence. That's not fair. So naweka picha individual na kuintroduce na club na ile siku yenye mlikutana na Rachel naweka hivyo, alafu nitaweka screenshots za conversation because I don't believe in nini causing care, nini unajua issue kama hakuna evidence. It's not fair. Si poa. Sawa, hivyo ndio vile tuko kwa subs. So hivyo na nani Ati alafu nani akasema nini tena? Black Forest ulikuwa unaniambia kitu. Hebu tuendelee.
Oh, ya Mildred. Mildred tu alipost, alikuwa tu anasema if heavens had a door angevisit ndugu yake.
Oh.
She would want the brother to rest in peace, tuachane na yeye.
Oh.
My God.
Oh my goodness, I feel so sorry for her.
Yeah.
It's not fair. That's not good. So alikuwa na nini? Alikuwa analia.
I think alikuwa too sad. Lakini comment section haikumwacha in peace. Oh God.
Walimwambia bibi yao hiyo siku waache kuongelea bwana wenyewe, bwana Diana pia amwache rest in peace.
Mimi ndio bwanangu anafaa kuwa anahangaika. Unajua bwanangu hata hajaingia kwa kaburi juu bado Rachel hajanionyesha pali alikuwa amezikwa. Unajua bwanangu ata rest in peace Rachel akishanionyesha pali bwanangu amezikwa. Na Rachel Otuoma, let me tell you, kwa sababu hauna watoto ambao umewazaa, ile tambiko nimekufanyia lazima utafika na upate kaburi ya bwana yangu before me. Nisiwahi fika kwa kaburi ya bwanangu mbele yako. Ile siku nitafika nikanyage mbele yako, Rachel Otuoma. Wewe ndio unaenda kutafuta kaburi ya bwanangu, wewe ndio utamtafuta sasa, na utakuja kusema umeipata. Nimekuambia. Yes, I am a witch.
Diana,
You know?
Comment section acheni kuita Rachel ni kanjo.
Diana, Yes, nikaanjua kweli utumishi kwa wote.
Unasemaje?
Diana, mtu anaweza osha huu mtu bado arudi venye alikuwa hivi.
Yeah. Kuna watu wanataka kumuosha.
Eh, kuna watu wanataka kumuosha.
Ala.
Mm.
Na nini na jamaa soap. Me guys. Nani huyu mwenye ako kwa kiti ama?
Yes, ni huyu mumemweka hapo kama anaweza.
Huyu. Huyu.
Kwani ni mgani tena?
Si tuko kwa subs guys.
Hapana. Ule mwenye hana meno, yule ule wa mapengo.
Oh, okay. Ngoja niweke picha yake.
Huyo. Thank you, Katrina.
Tidi unajitafutia bwana, si ndio?
Oh, huyu.
Ehe, huyu ba, anaweza oshwa.
Mm.
Kuna mtu anauliza kama anaweza muosha, amweke vizuri.
Sasa mi nitajuaje? How will I know?
Hebu muulize kama ako soko.
Imagine mtu mwenye ana date mwanaume mwenye ana meno zake 8 alafu anakuja kukuita kibogoyo. Eh, hawa, can you imagine? Imagine mtu mwenye alidate kibogoyo anakuja kukuita kibogoyo.
But hapa ni handsome.
Na alikuwa anaishi na kibogoyo kwa nini? Kwa nyumba ya mabati room moja.
Hapa ni handsome, lakini si ametuambia alienda France. Labda meno zilitokea France.
Oh. Mm.
Maybe.
Maybe.
Mm.
Unajua pia France, weather ya France inaweza katana na mwili.
Mm. Oh.
Huyu mjamaa akitengenezwa hizo meno vizuri, aoshwe, avalishwe poa.
Eh. Ayola koma.
Ai, case closed.
Ayola, unajua wewe tunakuogopa sana. Unajua wewe sijui unaelekea wapi. Wewe nakuogopa sana. Wewe unaninia huyu mwanaume wewe.
Nyinyi nitafuteni namba huyo ex, mleteni hapa.
Unamezea huyu mwanaume. Na si huyu mtu anafanana na Punisher.
Si anafanana na Punisher kidogo, ama mimi ndio naona macho zangu.
We. Hi Kendra, nimekuona.
Jesse amesema ati anataka ule wa jacket na jeans. Jesse,
Hebu tuweke wa jacket na jeans tuone.
Mi nataka mni connect na huyo mwenye anakunywa Malibu. Si mnajua anakunywanga keg.
Unataka keki?
Huyo wa Malibu.
Nataka huyo wa Malibu.
Haya.
Ati umeconfirm kama kuna meno zote?
Na lakini huwa Malibu anakaa mali safi.
Huyo.
Umeconfirm kama kuna meno zote. Wacha kwanza, hamtaki ugali na ugali je? Hamtaki ugali?
Hey.
Eh? Ugali ndio hiyo.
Kwanza ni ugali ya brown.
Hii ni siku alienda kuoleka.
Huku sasa ndio Sondu.
Ugali ya chocolate na vanilla.
Ya ati alimpeleka kwa boma ya mtu mwingine. Ati akimwambia eti wameenda kwingine, kumbe ni huko ndio kwenye babake anatoka. Mamake alimpeleka kwa boma ingine because hawakuwa anataka kumwambia ukweli juu ya yeye kuwa bila baba. Ni mtoto mwenye alikujwa naye anaitwa Kimirwa. Yeah, so wakapanga. Unajua kwa Ujaluoni unaweza panga na anti yako uende ukafanya nini, ukapeleka mahari hata kwa anko yako ama kwa anti yako. So hivyo ndio wale walipanga.
Kuna mtu amesema hapa comment section ati Menes itabidi aanze kucheza football.
Umesema aanze kupiga kick.
Kabla utoe hii keki, we Kadoshile, kabla utoe hii keki kuna kitu sielewi.
Eh. Eh.
Naona brown na white. Sasa boga ni gani ama what is
Hizo ni
Ya white ndio mboga.
going on? I'm trying to understand.
ugali zote mbili.
Hii ni cabbage?
Kuna ugali ya white, kuna ugali ya white na ugali ya brown Glado wewe. Hii ni ugali ya brown, hii ya mbele.
Ya white ndio mboga.
Wapi boga?
Yeah. Hakuna mboga, ndio ile nyama moja huko kwa sahani huko na supu mingi.
Si hiyo ya white.
Huoni huko kwa meza? Hiyo mfupa moja hapo uioni.
Oh my God, I'm tired guys.
Hauoni hiyo mfupa moja huko ndani?
Nitarudi 2030.
Hiyo mfupa moja iko huko kwa kona huko ndani, uioni?
So, hii ndio ilikuwa ina act kama nini Black Forest ama si mumesema hii ni keki walikuwa kwa Rurashi.
We, nikome, nitoe kwa mdomo. Nitoe kwa mdomo.
Black Forest amekuja amesema
Wewe, wewe, nitoe.
usijaribu kumnini kama Black Forest cake. Black Forest hataki hiyo story.
Wewe, ha,
Akukome.
na nikome.
Akukome. Yeah, guys. Tuendelee kuongea kidogo. Ninashuka, narudi tena hosi kuangalia kijana wangu. Ako kwa hosi penye ninafanya, so ni rahisi nitakuwa job nikimkuwa huko chini kumwangalia before niingie. So
He will be well.
Oh. Wow, quick recovery.
Sasa unajua kwa wenye walikuwa wana nini, walikuwa wanasema, unajua it might be hard, it might be easy to dismiss this guy na story yake because vile hakukuwa anapangisha story yake vizuri, unaelewa?
Guys, twende nalo chapuru.
Yani vile hakukuwa ana explain story yake vizuri.
Yeah.
Yani vile hakukuwa yeah, but hizi nini, hizi vile ametuma nini, yeah, ati yani hadi ugali una screenshot. Yes, TikTok tuna screenshot kila kitu. Mpaka tunatafuta nini. Hivyo ndo vile iko.
Na hapa tuko 2004. Huku ni 2004.
Yes, alikuwa ameshaoleka 204.
Nikiwa shule.
Yeah.
Ah, oh
Si
Guy, do you know 204 nilikuwa which class,
my God.
nilikwambia huyu ni rika ya Jacqueline.
Diana? Utanichekelea hadi.
Nilikuwa primary, imagine.
We 204 ni kitambo, tulikuwa huko bado shule tunapanguza kamasi bado.
Ona 204 nilikuwa class 3.
Ni rika ya Jacqueline Ombewa kabisa.
Nakwambia wewe tulikuwa lower primary.
Tulikuwa lower primary.
We?
Tulikuwa tumeparara.
Lakini nasema mbona hapa meno yake inakaa imepangana vizuri?
Mm.
Asi mtu akizeeka meno huanza kung'oka ama
We?
Nashangaa sahii meno hapana.
Hiyo meno unajua kunyonya mboro sana pia inaweza kuharibu meno. Na unafungua meno saa yote, it's full of activity, ina chip chip hapo mbele ukikula kula mboro za wanaume wengi different. Meno itaisha tu.
Anakula kula na sideways kama miwa.
What?
Mwanamke huyo amezunguka dunia.
Every day the blood of Jesus. Every day the blood of
Yeah, I need the blood of Jesus. Wadau munichezee na live goal
Jesus.
Because it is good.
wadau. Guy. Ah,
Because it is
wewe waeke every day.
Cherry Berry amesema I'm tired.
Every day.
Cherry Berry pole, pole sana. Hati mimi ni mwanamke bomba. Mwanamke bomba.
Every day, blood of Jesus. Every day I am the blood of Jesus. Because he is good, because he is good. Every day I am the blood of Jesus. Every day I am the blood of Jesus. Every day I am the blood of Jesus. Because he is good, because he is good. Every day I am the blood of Jesus. Every day I am the blood of Jesus. Every day I am the blood of Jesus.
Yes.
Because he is good, because he is good. Every day I am the blood of Jesus.
Oh my God.
Tulikuwa commercial break.
Kuna mtu ameuliza hapa kama nakuanga normal. Watu wa BP watukuangi normal.
Eh, hatukuange normal sisi. Eh, kuna mtu anauliza kama aliolewa mara tatu.
Tatu ama wewe na tuko subs.
Na mjue huyu alimuiba kwa mwanaume mwingine. Kuna mwingine alafu huyu alafu sasa huyu akaibiwa na Otuoma. So inaenda hivyo. Na.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.